Muda hauwezi kututosha. Utasoma nyingine Yeremia 1 mstari wa 19, lakini nyingine utasoma Luka 18 mstari wa kwanza na kuendelea. Of course utasoma Luka ile sura ya 18 yote. Nataka nikimbilie kwenye mitazamo. Nimechukua mifano michache ya mitazamo sahihi. Andika mfano wa mitazamo ya kimungu. Mfano wa mitazamo ya kimungu. Andika tu mahali fulani. Najaribu kukimbizana na muda. Muda wetu umekimbia. Haleluya. Haleluya. Mmekuwa wavivu kweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Okay. A challenge, mtazamo wa kwanza. A challenge is, nimeandika kwa Kiingereza kwa hiyo utanisamehe. Unapokutana na jaribu, unapokutana na challenge, uichukuliaje? Najaribu kukupa mitazamo michache tu, michache tu, lakini iko mingi sana kwenye Biblia. Kadri unavyozidi kusoma Biblia unazidi kupata maarifa kwamba jaribu hili likija nilichukulieje. Kwa mfano, nisikilize vizuri. A challenge, andika hii sentence. A challenge is an opposite reflection of favorable unseen reality. A challenge is an opposite reflection, is an opposite reflection of favorable unseen reality. A challenge, yani jaribu likija ulitazameje? Litazame kama an opposite reflection of a favorable unseen reality. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nisikilize kwa makini. Nisikilize. Iko hivi. Changamoto inapojiinua kwako, usipokee ile image inayotumwa na hiyo changamoto. Image ile inayotumwa na hilo jaribu ni kinyume cha uhalisia usioonekana, lakini huo uhalisia usioonekana unakufeva we mwenyewe. Alright. Bado haijaeleweka. Sikiliza. Kitabu cha Samueli sura ya 17, Samueli wa kwanza sura ya 17. Fungua. Fungua Samueli wa kwanza sura ya 17. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 24 mpaka wa 27. Naomba aliyepata tusomee haraka haraka. Samueli wa kwanza 17 24 mpaka 27. Samueli wa kwanza 17 mstari wa 24 mpaka 27. Kuna mtu amepata? Kuna mtu amepata? Come on guys. Kuna mtu amepata? Bado tunafungua Biblia. Samueli wa kwanza 17.
Mstari wa 17.
Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 24.
Amen.
Yes.
Neno linasema hivi: Na watu wote wa Israeli walipomwona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana. Watu wa Israeli wakasema, je, mmemwona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika ametokea ili awatukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakaye
Okay, sorry, ruka nenda kasome mstari wa 43. Kwanza mstari wa 43. Sura hiyo ya 17 43. Mstari wa 43.
43. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani.
Sikiliza hapo, sikiliza hayo maneno kwa makini sana. Huyu ni Goliati anamwambia Daudi kwamba nyama yako nitawapa nani? Nitawapa nani? Ndege wa angani. Endelea. Endelea.
Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo Na mfumo na mkuki, bali mimi nitakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliyemtukana.
Endelea.
Siku hii ya leo Bwana atakuwa mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti.
Mnasikia jibu la Daudi? Goliath katangulia yeye, kasema leo nitakuua, alafu mwili wako nitawapa ndege wa angani. Daudi akasemaje? Daudi akajibu nini? Alijibu nini?
Alimwambia siku ya leo,
Anasema siku ya leo, ehe.
siku ya leo Bwana atakuwa mkononi mwangu, nami nitakupiga na
Ehe. Nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako,
na kukuondolea kichwa chako, nami leo nitawapa ndege wa angani,
nami nitawapa ndege wa.
Angani.
Mnaona anarudia sentensi ile ile aliyosema nani? Aliyosema nani? Sasa unisikilize kwa makini. I'm about to preach now. Sikia, sikia. Goliath kamwambia Daudi, kamtangazia ya kwamba leo nakuua, na si tu kukuua, hata mwili wako nitawapa ndege wa angani wale. Na Goliath alianza kwa kumlani Daudi kwa miungu yake. Kwa hiyo haikuwa tu ni vita ya kimwili, ilikuwa pia ni vita ya kiroho. Kwa hiyo akatoa maneno ya laana. Kwa tafsiri nyingine, Goliath alifanya consultation na ulimwengu wa roho. Hebu sema ulimwengu wa roho. Sema ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa roho ndipo vinakaa vitu visivyoonekana, unseen realities. Sawa sawa? Sawa sawa? Kwa hiyo Goliath akamlaani Daudi kwa miungu yake. Maana yake ni kwamba alifanya communication na miungu yake, alitumbukia kwenye ulimwengu wa roho. Huyo ni Goliath. Halafu akabeba picha kwenye ulimwengu wa roho, akaja nayo kwenye ulimwengu wa mwili, akaisema ile picha aliyoiona, akamwambia Daudi ya kwamba nitakata, nitakuua na mwili wako nitawapa ndege wa angani. Daudi na yeye ni mjanja. Daudi na yeye akaconsult ulimwengu wa roho. Ndio maana akasema nitakupiga kwa jina la Bwana. Jina katika ulimwengu wa roho it's a real thing, ni kitu halisi. Kwa hiyo Daudi kwa tafsiri nyingine alijibu kinyume alipomsikia Goliath anaposema ya kwamba nitakufa, nitaupa mwili wako kwa ndege wa angani. Alipoisikia ile sentence, Daudi alipoipokea akaigeuza kinyume chake. Akasema okay, umesema ya kwamba nitaliwa mwili wangu na ndege. Okay, umeona picha kwenye ulimwengu wa roho, usingesema hivi hivi. Kwenye ulimwengu wa roho kuna unseen reality. Guess what? Hiyo unseen reality Daudi ndio akampa uhalisia Goliath kwamba ulivyoona kwamba mimi naliwa na ndege, uliona kinyume, ni wewe ndio utakayeliwa na ndege. Ndio maana nakwambia kwamba changamoto inapokuja ni kinyume cha uhalisia ambao unakufeva wewe mwenyewe. Goliath aliposema ya kwamba utaliwa na ndege, Daudi akadaka haraka akasema okay, anaponiambia mimi nitaliwa na ndege, manake yeye atakayeliwa na ndege. Ninakufundisha nini? Atakayekwambia wewe kwamba hutaoa, yeye ndiye hataoa. Atakayekwambia kwamba hutaolewa, yeye ndiye hataolewa. Atakayekwambia utafeli, yeye ndiye atakayefeli. Atakayekwambia huwezi, yeye ndiye hawezi. Jifunze kugeuza picha, kwa sababu ulimwengu wa roho saa nyingine unatupa tafsiri iliyo kinyume. Kwa hiyo Goliath alipokuwa anasema nitawapa mwili wako ndege, Daudi akasema umefanya vizuri Goliath, umenisaidia kuingia katika ulimwengu.
Kwenye kijumba kile, alafu mtumishi wa Mungu Gehazi ameamka asubuhi, anatoka nje, anakuta kuna majeshi mengi, wamezungukwa na majeshi mengi sana. Akarudi ndani haraka, akamwambia mtumishi wa Mungu, tumeuawa leo, tumezungukwa na majeshi mengi. Sikiliza, yule mtumishi alijua siri, akamwambia huyu bwana mdogo ameshakutana na changamoto, kaona picha ya majeshi nje yamezunguka kile kilima, amekuwa frustrated, amechanganyikiwa, saa hiyo ana stress, ameshindwa kubeba mtazamo ulio sahihi. Akamwambia bwana mdogo, tulia, walio upande wetu ni wengi kuliko wao. Kwa nini Mungu alikuonyesha wale wakiwa wengi? Maanake anakupa tafsiri, upande wetu ni wengi zaidi. Kwa hiyo maadui wanapozidi kuwa wengi, maanake na utetezi wako ni mkubwa zaidi mbele za Bwana. Kwa kadiri wanapozidi kusema sana mabaya, ndivyo ambavyo Mungu anazidi kuachilia damu ya Yesu inayonena mema katika maisha yako. Kwa hiyo ukiona wanakusema vibaya, ukiona ya kwamba maadui wanainuka kila kona na hauna sababu ya kwamba kwa nini wameinuka, jua kabisa saa ya Bwana kukutetea imefika. Lakini cheki watoto wa Mungu, tukikutana na changamoto namna hii, majeshi yote haya mawe mawe tu hapa, unakimbia, unachanganyikiwa, unalia. Yule mtumishi wa Bwana akasema, haujajua bwana mdogo, njoo hapa. Akambandika mikono, chapa mikono, ndipo akafunguliwa macho ya rohoni. Maandiko yanasema akaona jeshi la malaika wenye farasi na magari ya moto wakiwa wengi. Fikiri saa hiyo walipata ujasiri kiasi gani baada ya kuona upande wake. Vipi kama angekuwa ameona hata kabla hajafunguliwa macho? Ndio maana anasema ni vizuri kucheza na mtazamo wako. Si kwamba Elisha au Elia kwamba aliona kwanza, alituni mtazamo akasema okay, nje kuna majeshi okay. Ina maana kama kuna majeshi upande wa pili, ina maana na mimi Bwana ameniandalia majeshi. Is an opposite favorable unseen reality. Hallelujah. Sasa sikiliza, na wewe kuna unseen reality. Kuna ukweli fulani umefichwa kwenye ulimwengu wa roho na shetani anaujua, na kwa kuwa anaujua, anapouleta mwilini anauleta kinyume chake ili kukukatisha tamaa, kukuvunja moyo. Anasema haiwezekani, wewe hujaotea albamu ya kuimba wewe, haiwezekani. Sikiliza, ukiona maneno haya yanaanza kutoka, manake kuna mpango wa Mungu kutengeneza albamu. Tunaenda sawa? Tunaenda sawa? Kabla sijaoa mke wangu nilipigwa vita sana. Walikuja watu wakasema, ole wako ukioa yule binti, ole wako ukioa. Mimi nakwambia huyu binti shida, ole wako ukioa. Nikachezesha akili nikasema okay, Mungu maana yake nini? Mungu akaniambia unseen reality. Take her. Hallelujah. Waliposema tu kwamba huyu hafai, hakufai, hakuwezi, nikasema okay. Nilipomuuliza Mungu akasema okay, wanapinga kwa sababu wameona kwenye ulimwengu wa roho, je, nikuchagulie? So the devil doesn't want you to work on the plan. Kwa hiyo wakisema ya kwamba sijui hata nitoe mfano gani, lakini si unanielewa? Si unanielewa vizuri? Si unanielewa vizuri? Mtazamo wa pili. Mtazamo wa pili. Fursa, a challenge. Changamoto ni fursa. Wataalamu wa masuala ya entrepreneurship wanafundisha ya kwamba changamoto ni fursa. Kwa hiyo unapoona changamoto inakuja, jua kabisa ya kwamba fursa imeshashuka. Hebu uliza, kivipi mtumishi? Uliza, acha maposi. Uliza tena. Uliza tena. Sasa unisikilize. Nimekupa mfano wa Daudi, si ndio? Nimekupa mfano wa nani? Sikia kilichotokea. Daudi kabla hajaanza kupigana na Goliath, aliuliza wale wanajeshi akasema hivi, atakayempiga mtu huyu atapata nini? Maana yake ni Daudi anaona changamoto hii, lakini akiitazama haishii kuitazama ukubwa wake, haishii kuona ukubwa wa Goliath. Anakwenda nyuma ya Goliath kwamba akianguka Goliath napata nini? What am I going to benefit? Wakamwambia hivi, mfalme atamtajirisha. Ukimpiga Goliath, mfalme atakutajirisha. Alafu zaidi ya kukutajirisha atakuozesha binti yake.
Hebu kina kaka mnitazame vizuri. Fikiri unapewa dili la namna hiyo. Mfalme kajichanganya, kaingia kingi mwenyewe anakupa hilo dili. Bwana akipigwa Goliath nakupa binti yangu, afu nakupa na utajiri. Ehe. Ile ahadi wote kina Gehazi wote waliisikia, lakini walifyata mkia. Daudi ndani yake chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu alijua kabisa hii vita anashinda. Ndio maana akauliza nitapata nini? Kwa hiyo che anapopigana na Goliath ameokota jiwe la kwanza kwenye kombeo, anazungusha, anazungusha, anaenda kupigana. Kilichokuwa kinasukuma ndani ya moyo wake ni nini? Anajua kabisa hapa kuna utajiri, hapa kuna binti ya mfalme. Mwaka huu lazima nioe. Napiga Goliath, nachukua binti. Kwa hiyo ameshika jiwe, anazungusha katika jina la Yesu Kristo. Binti huyu lazima nichukue. Kwa jina la Yesu, utajiri huyu lazima nipate. Kwa jina la Yesu, huyu lazima ni wa kwangu. Sasa check, manake aspect iliyokuwa kichwani sio Goliath tena, ni binti na utajiri. Mnanielewa? Kinachompa push, kinachompa msukumo wa ndani. Sasa hiyo anawaza yule binti. How she's beautiful. Oh, she's so beautiful. I cannot miss her. So lazima nimtwange Goliath. Kwa hiyo kwake ufahamu ukafungwa. Haoni tena ukubwa wa Goliath, anaona uzuri wa yule binti mfalme. Haoni tena umaskini, anaona utajiri mbele yake. Kwa sababu yeye kazi yake kubwa ilikuwa ni mchunga kondoo, mchunga mbuzi tu huko. Can you imagine mchunga mbuzi atajirishe na mfalme? Sio dilio. Sio dilio. Kwa anajua kabisa kwa jina la Yesu leo kazi ya kuchunga mbuzi inaishia hapa hapa kwa jina la Yesu. Kazi ya kufunga ya kuchunga mbuzi na kila siku kukesha tu porini napigana na masimba na dubu inaishia hapa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu leo ndo napata mke. Kwa jina la Yesu leo ndo na yeah, everything changed. Everything changed. What if angekimbia ingekuwa asingepata mke, asingepata utajiri. Simple. Hallelujah. Hallelujah. Can you imagine? Jaribu linakuja alafu unaliangalia. Sasa hii fursa. Can you imagine? Fikiri pamoja na unaipata hiyo picha. Jaribu limekuja na bonge ya fursa mzee. Hii imetulia. Wow. Daudi anasema, nikupe mtazamo mwingine. Bwana ndiye mchungaji wangu. Katika malisho mabichi fanya nini? Uniongoza katika njia. Alafu anasema huandaa meza machoni pa watesi. Ni maadui. Maadui ni changamoto, maadui ni jaribu. Wanapoonekana maadui, jua kabisa ni saa ya Bwana kukuandalia meza. Huna haja ya kulia na kuogopa. Huna haja ya kulia. Pofika mahali wamekupiga vita kila kona, jua tu kabisa kwamba okay, saa ya Bwana, saa ya mimi kuandaliwa meza na Mungu imefika. Swali hapo, kwenye meza kuna nini? Kama Mungu anakuandalia meza, kwenye meza kuna nini? Hebu naomba mjibu. Kwenye meza huwa kuna nini? Eh? Kwenye meza kuna nini? Kwenye meza kuna nini? Kwa hiyo ili Mungu aandae msosi, wanahitajika watu gani? Wanahitajika watu gani? Eh? Watesi. Kwa hiyo watesi, these are very important people. Their absence inatufanya tukose msosi. Sio kama mnanielewa. Simama kwa